Mambo vipi? Kutokana na request zenu ambazo mlinipa Instagram kuhusiana na ile picha ambayo nilimanipulate, sikumbuki exactly nani alirequest, lakini nafikiri ni mmoja au wawili kati ya watu ambao nilipost kutaka kujua nifundishe nini next kwenye tutorial ambayo nitaiandaa. Moja wapo ilikuwa ni kuonyesha jinsi nilivyofanya ile manipulation ya ile picha ya warrior, female warrior. And so today nikaamua leo kujaribu kuonyesha hiyo. Kwa hiyo nitakachokifanya sio kuonyesha per se kwamba au I mean ku manipulate upya au ku retouch upya na ku color grade the whole image. Nitakachokifanya ni kuonyesha tu kwamba step gani nilizipitia ili uone matokeo mwisho yalikuwaje. So the image ndo kama hii hapa mnaiona, and mwanzo kabisa ilikuwa hivi, lakini actually kuna kitu nilikiongeza hapa, ilikuwa ni kurefusha, I mean ku crop ili ikae kwenye size ambayo inaweza kufit Instagram. So niliongeza huku pembeni ukubwa, kwa sababu nafikiri mwanzo ilikuwa almost iko kwenye size kama hii hapa, and then ilibidi ni expand ili iwe kawaida. So yeah, so kwanza nili crop image ile kwenye size ninayoitaka, and then baada ya hapo, kwa sababu hii image final yake ipo kama hivi, so tutaanza kupita sasa hatua kwa hatua kuweza kuona kwamba nilipita wapi ili kuweza kupata image ya mwisho kama hii hapa. So yani switch layer zote off kuanzia pale chini mpaka mwisho kabisa, and then nianze kuswitch on moja moja. Kuna nyingine, kuna vitu nili apply. Wait a minute, nahisi sauti inawezekana isani, ngoja ni fix hii nani. Yeah. Just one second. Go. You can really see. Oh, you can still see the micro. Fuck it. Let's do this. So, okay. Kwanza kabisa nili download image kwa ajili ya kuweka kwenye background ili nitumie kumanipulate kwa sababu ilikuwa studio photoshoot. Lakini mojawapo ya changamoto niliyopata ni kupata image sahihi ambayo ningeweza kuitumia. Ila baada ya kuchagua image nyingi nyingi ambazo nilidownload nikapata mojawapo. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana kugusia ni kwamba hizi image unapokuwa unazidownload, lazima uangalie pia una download kwenye website gani, kwa sababu kuna website nyingine zina image za free ambazo hazina copyright, so unaweza kuzitumia popote. Mi website ambayo natumia inaitwa Unsplash, unsplash.com. Nitaweka link yao below and then utaelewa nini maana ya, I mean utaijua hiyo website. So without no further ado, let's do this. So nilikuwa na background ambayo hii hapa ndio ambayo niliongeza, lakini wakati huo nilishafanya retouch ambayo ni kwenye image hii hapa. So hii ndio image ambayo imeshafanyiwa retouch, and then ndo nikaanza kuweka vitu below the image na vingine above the image. One of the first thing nilichokifanya ni kuondoa ile white background ambayo unaweza kutumia tool moja hapa inaitwa quick selection tool. Kwa hiyo una select part ya image ambayo hutaki uitumie and then una click select and mask the rest. Inabidi uangalie tutorial jinsi ya kufanya select and mask. YouTube zipo nyingi sana, kwa hiyo ukiweza kuangalia na kuielewa basi unakuwa umemaliza. So hiyo tutorial itakuelezea jinsi ya kutumia quick selection tool na jinsi ya kufanya select and mask. So nilifanya hivyo and then ndo nikaweza kupata image yangu ambayo haina background. Baada ya hapo sasa ndo nikaanza ku add in vitu vingine. Nakumbuka kama sikosei, ndo niliweka background baada ya kuondoa ile background nyeupe, and then nikaanza kumanipulate background I think niligundua kwamba kuna source ya mwanga ambayo inatokea hapa juu hapa kama unavyoona hapa, ambayo sikuipenda sana sababu naona ilikuwa inaondoa attention towards the subject. And the other thing nilichogundua ni kwamba huu mwanga kwenye hii picha unaonekana unatokea sehemu hii hapa, kwa hiyo it's somewhere hapa huku upande huu, kwa hiyo kuwa tena mwanga huko nyuma ni kama ingekuwa sio. So nikapa fade kwa ku clone hili tawi hapa nikalihamishia hapa. Baada ya hapo nika add smoke kidogo on the background just to create that feel ya kwamba it's the war, so everything is burning up kama moto na nini. And then kuna kama vi flare fulani, vi spike vya moto unaviona huku. Baada ya hapo nikaanza ku manipulate sasa, nachukua branches naziongezea huku mbele. Hii nayo ilikuwa ni picha ya kudownload. Hizi hapa nimeongeza, and then I added more upande huu. Then kama nilivyokuwa nasema kuhusu source ya mwanga, nilikuwa naiona inatokea hapa kwa sababu wakati na shoot studio the before ilikuwa kama hii. So mwanga nilikuwa na speed light hapa hapa ambayo ilivyopiga ikaleta hii rim light hapa, so I had to fix that. Kwa hiyo ndio maana umepata kitu hiki hapa. So baada ya hapo nikaongezea hii hapa kama gradient fill ambayo inakusaidia kutengeneza kama flare au kama sun, ni sun flare au ni nini, yani kama unaonekana kama ni source ya mwanga wa jua, ili iweze kudepict ile flash kwamba jua lilikuwa linatokea hapa. Then I created kama mkuki. Mkuki nilichokifanya nilikata sehemu ya hii handle ambayo ameishika kama mpini, and then nikau liquify hadi ukaonekana kama mkuki. So if you know anything about liquify utaelewa ninachokimaanisha. Otherwise ukiingia ama YouTube techniques za kuliquify utaziona and then utagundua zina function. And then on top sasa ya image, kwa sababu hapa tumeshatoka below the image, nikaanza kubrush in hivi vitu kwa add more details kama amevaa head nani, wristband, and then nika paint over her face kwa kutumia black and white layer. Nilichokifanya nimeongeza mwanga kwenye kila kitu almost ili nipate white ya hizi paint ambazo nimeziweka hapa. Baada ya hapo nywele zake ile ponytail ile pale kichwani nikairekebisha ili ionekane vizuri, almost like a donut or something, kama kidoti. Wadada wanajua hizo mambo, lakini kwa sisi nafikiri nilionekane vizuri hapo kisogoni. Then nikaongeza a bit of smoke kama ume notice smoke. Baada ya hapo nikaongeza katawi fulani kama kijani mbele subject ili kutengeneza a sense of depth kwamba huku ni mbele, hapa ni katikati subject alipo, kule ni nyuma. And then nikaingia kwenye hue and saturation. Hapa nitaka kupata feel ya aina moja of which was warm to me. Nilifikiria warm would be better sababu kuna fire, kuna na hivyo vitu vingine, so nilifikiria kuweka hivyo ingekuwa fresh. And then hapa nilitumia hue and saturation. I think what did I use? Nilicheza na yellow, so nikapata that overall brown feeling, ndio ikatokea hivi. So kama unavyoona measurements za hizi yellows nilivyocheza nazo ndo kama hizi hapa. The rest of the colors nafikiri sikuzigusa, ilikuwa yellows tu, yeah. And then I added more leaves. What's this? Hii hapa niliongeza kama kibend kwa ajili ya kuonyesha kama hizo nywele zimefungwa, ambacho nilichukua kutoka kwenye piece ya hiki kitenge. I think it was somewhere around here, kwa sababu kinafanana. Kama unaona vizuri nikizoom, you can see it hapa. So yeah, and then nikaongeza fire, element of fire. So fire nilichofanya nilidownload picha za moto and then nikaziblend in kwa kutumia picha za flare zile za moto, nikaziblend in kwa kutumia screen.
So if we put screen inakuwa na kitu kama kwa, unaona zile spike za moto zinazotoka huko chini. And then nikaziongeza layer nyingine zaidi. Baada ya hapo nika put more smoke kwa brush. Kuna smoke brush, you can download them for free online. Smoke brushes, yeah. And then nika add gradient fill ambayo ilitengeneza kama sense of vignette kwa pembeni ili focus yetu iwe kwa subject peke yake. Baada ya hapo more smoke. Smoke is everywhere. My God. And then flare kwenye jua ambayo nitumia curves, niliongeza tu lightness ya hapa. And then what logo, of course the logo. And then more gradient map, but this is not more gradient map actually, ni gradient map kwa ajili ya the first one was gradient fill, the other one is gradient map. Gradient map kwa ajili ya kutengeneza color, the color grading part. So color grading part hii ndo rangi ambayo nilichukua nikatumia, of which is somewhere hapa. Haya, kwa gradient map, and then hii ilitumia kufanya color kama unavyoona. So you can see the difference between this guy and this guy. Alafu baada ya hapo nikaongeza vibrance. No, actually niliweka vibrance alafu nikaitumia kupunguza ile tone ya gradient map kwa sababu it was too strong kama hivi. Yeah, so betri iliisha. Ndio mambo ya kukurupuka, unakuja tu unasema fanya tutorial, hujachaji betri, hujafanya nini, unaanza kufanya. Yaani I'm very disorganized. So I showed the vibrance kama hivi, and then last but not least nikaweka selective color. This was also for grading. Nili drop the reds, and after the reds I think nili touch on the naturals kama unavyoziona hapa. Magenta nikaweka -1, yellow nikaweka +2. I think blacks, I really like to play with blacks when it comes to selective color, so ilikuwa -13 to 5. So baada ya hapo, yeah, that was pretty much it. Image yangu ikawa imekamilika. So before ni hii hapa, after ikaja kuwa kama hivi, before, after. So that was pretty much what I did. Kama una swali labda unaweza ukaniuliza, kama kuna kitu kukielewa, and then nita comment, probably nita respond to the comment, au labda nitaandaa another tutorial kutokana na kitu ambacho nimekisema hapa, labda ni cha kigeni. Otherwise I'll see you next time and ciao. Shabani kaja. Mnamkumbuka Shabani yule kwenye behind the scene kaja.